Na basi mtazamaji, leo hii tunaanza na taarifa ya tanzia, na ni kwamba watu wawili waliaga dunia jana jioni baada ya gari walilokuwa wakisafiria kutumbukia kwenye mto Rupingazi katika eneo la Embu Kaskazini. Mwanamke aliyekuwa kwenye gari hilo aina ya Toyota Probox ambalo lilikuwa limejaa mitungi ya pombe alinusurika kifo kutokana na usaidizi wa wakazi. Gari hilo aina ya Toyota Probox lililokuwa likisafirisha vileo yasemekana liliyumba barabarani Jumapili jioni na kutumbukia katika mto Rupingazi likiwa na watu watatu. Watu wawili walifariki papo hapo, huku mwanamke mmoja akiokolewa na wenyeji muda mfupi baada ya ajali hiyo iliyotokea saa 1 usiku.
Gari ilikuwa mbele yangu kutoka Kavurokole kupiga ile kona, gari ikateremka, alafu tukaachwa nyuma tukiwa na boda. Kufika hapa gari ikaja ikateremka mpaka kwa maji. Sasa hata mimi nilikuwa wa kwanza kupiga mayowe hapa.
Ndio nikachukua pikipiki yangu tukakuta gari imeanguka kwa maji. Ndipo nikufika hapa nikakuta iko mama mmoja ndani ya maji na anaongea, ndio nikampindua kichwa ikaangalia juu asifute maji, nikamwambia hapana, jali tu nitakutoa. Ndio nikafungua mlango nikamtoa, tukamvuruta akatoka nje.
Kamishna wa kaunti ya Embu Edison Nyale akithibitisha kisa hicho alisema mwili mmoja uliondolewa kutoka gari hilo na mwingine haujulikani ulipo na inaaminika ulisombwa na maji.
Ile gari pia imeweza kufungwa ya kwamba pengine katika mnamo wa asubuhi utaweza kuweza kuitoa katika mahali ipo sasa. Naamini kwamba hataweza kusonga mbele na maji, mambo yanaongezeka kila wakati.
Alisema shughuli ya kutafuta mwili huo bado inaendelea pamoja na juhudi za kuondoa gari hilo mtoni. Wenyeji wa eneo hilo wameelezea wasiwasi kuhusu daraja hilo ambalo wanasema limeendelea kusababisha vifo vya watu kutokana na muundo duni.
Mimi na vile kitu nataka kusema hapa kwa hapa, hii daraja hii imekuwa black spot. Mioyo mingi sana imepotelea hapa. Boda boda sikinja zinazama, gari sikinja zinazama.
Hii darasa imekuwa matatizo kwetu, sababu juzi karibuni bodaboda ilianguka hapo na ikaangusa mtu kwa mto. Pia iliangusa mama na mtoto, na hata kwa kutembea miguu inakuanga sinda, sababu hata muwezi pitana na bodaboda, muwezi pitana na gari, iko na kona kona mingi na.
Tungeuliza serikali waite contractor arudi kwa site ndio aweze hii bridge imebakia hapa ambaye haijawekwa, ahakikishe ya kwamba hiyo bridge imewekwa na hiyo rami mahali imebakia ya 100 meters imewekwa.